Ni kijana Kimani akiendelea na kazi yake ya kila siku katika kiwanda chake kidogo cha kutengeneza mifuko ya kupakia bahasha, miongoni mwa bidhaa zingine alichoanzisha pindi tu ujio wa korona na masomo kusitishwa. Ananieleza jinsi alivyoanzisha kazi hiyo kwa mkopo wa shilingi 1600 kupitia simu yake ya rununu baada ya jaribio lake kupata pesa kutoka kwa wazazi na marafiki kugonga mwamba.
Sikuwa na capital, yeah? Lakini nilikuwa na hiyo idea. Hiyo idea ina naweza fanya manufacturing. Naweza tengeneza karatasi ya kaki, naweza tengeneza envelope, gift bag, all that. Sasa nilifanya nikakopa shilingi 1600 kwa M-Shwari. Na hapo ndipo nilianza kazi yangu.
Aidha, ananifahamisha anakotoa malighafi ya kufanikisha kazi yake na kuifanya rahisi hata kwa kijana asiye na fedha nyingi.
Kama kijana atakaa hauna capital lakini uko na hiyo idea, hiyo ndio pesa zako. Hiyo idea, hiyo ndio pesa. Na ndio nikaamua ya kwamba hata sio hoja pesa. Hoja ni idea. Ukuje na hiyo idea, pesa yenye uko nayo kidogo, you utilize it.
Na kinyume na Wakenya wengi wakilia kupoteza nafasi za ajira, kiwanda chake kimestahimili hayo na kuweza kuwaajiri watu watano katika jitihada za kuwahudumia wateja wake.
Ikiwa tuseme tumefungua kesho, hawa wafanyi wangu, kazi wangu, I just need to direct them. Niwaonyeshe tufanye hivi, tukipata order tunafanya production ya hii. Hata miaka ambayo inakuja, after getting the degree, sitaenda kuajiriwa.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana wenzake aliyowapa ajira wanaeleza furaha yao, huku wakisema wanaweza kukimu mahitaji yao ya kila siku kwa urahisi. Na sio tu kutegeza nafasi za ajira kwa vijana, Kimani pia anafunza watu wanaotaka kupata ujuzi katika taaluma hiyo kutoka kona zote za nchi, japo kwa gharama kidogo. Huyu hapa ni mmoja wa wanafunzi wake kwa sasa.
Niliona hii ikiwa kwa FB, nikaona nije nijifunze kutengeneza hizi makaratasi za kuweka sukari. Nimejua kutengeneza, so naweza hata mimi jisimamia, niendeleshe na yangu.
Ujio wa janga la COVID-19 humu nchini ulizima ndoto za wengi na kufanya matumaini ya vijana wengi kufifia, ila kwake anaeleza kuwa ulikuwa mwanzo mpya katika maisha yake. Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.